Kupitia ukurasa wa Instagram wa msanii wa WCB Zuchu ameweza kuandika ujumbe ambao umewacha watu wengi sana na mshangao, na baada ya kupata reaction nyingi kwa muda mfupi akaamua kuufuta ujumbe huo. Niliweza kufanikiwa kupata screenshot ya ujumbe huo wakati huo, baadaye nilivyorudi sikuweza kuupata tena, lakini alichokuwa amekiandika pale mimi nitakwambia hapa ili wewe uweze kutoa maoni yako kutokana na kile ambacho Zuchu ameweza kuandika katika huu ujumbe, huku akiwa ameiposti picha ya Diamondplatnumz na kuacha ujumbe ambao watu wengi kidogo wameonekana kama vile kuwa na taharuki kwamba kwa nini Zuchu kaandika hivi, amemaanisha nini? Lakini yote kwa yote, usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata updates mbalimbali hapa kupitia channel yetu ya Bongo Vibe. Mimi naitwa Gabi Official. Sasa ngoja nikuletee moja kwa moja hiki ambacho Zuchu ameweza kukifanya, na hii posti mpaka nilipokuwa naipata ilikuwa na masaa 17 huku ikiwa na likes 146,934, alafu comments zikiwa 5,906. Amepost picha ya Diamondplatnumz katika ukurasa wake Instagram, alafu kwenye caption akaandika kama ifuatavyo. Amesema kwamba niwape tu siri, sikwenda Unguja bure. Haya sasa nimemshika pabaya. Alafu akaweka alama ya kama ka emoji ka kukisi fulani hivi kenye emoji vya kopa kopa, alafu akaandika love you, akamtag Diamondplatnumz. Hii ni caption ambayo nilikuwa napitia comments, watu wengi wameonekana kumsonga sana Zuchu kwamba mara zote umekuwa ukiandika hivi, alafu baadaye ikitokea la kutokea wewe mwenyewe ndo unakuja kuanza kulia. Kila mmoja amekuwa akisema la kwake, lakini watu wengi kwa mujibu wa comments nimeona wamemsema vibaya sana Zuchu, huku wengi wakiwa hawajapendezwa na kile ambacho ameweza kifanya msanii Zuchu. So hiki ni kama vile ilikuwa ni ujumbe kuelekea kwa wale haters ambao walikuwa wanamsema sana, walikuwa wanamuita king'ang'a. Tunafahamu alikuwa anapitia maisha fulani hivi ya kusemwa sana, lakini pia watu wengi walikuwa wanamsemea tofauti tofauti, huku wakiwa wanamcheka kwamba kwa nini amekuwa akimng'ang'ania Diamondplatnumz. Lakini recently tumeweza kushuhudia kwamba ndoa iliweza kufungwa, so this time ameona kwamba ni wakati wake sahihi. Lakini pia huu ujumbe kwa ninavyoona ni kwamba umetokana na baada ya Diamond kuweza kuhojiwa. Kuna clip fulani ambayo Diamond aliposti katika ukurasa wake wa Instagram juzi kati akiwa anahojiwa vitu tofauti tofauti, lakini moja kitu ambacho nadhani kilimfanya mpaka Zuchu akaweza kuandika post hii ama kutengeneza post hii ni kwamba baada ya Diamond kuulizwa kwamba sasa hivi relationship status yako uko single au taken, Diamond akasema kwamba I am taken, na akauliza wangapi wako kwenye line, Diamond akasema kwamba only one. Na hapo ndipo ambapo kila mmoja akaja kuthibitisha kwamba ni Zuchu na hakuna mwingine. Sasa kwa upande wako tuambie, unadhani Zuchu alikuwa sahihi kuandika hiki ambacho ameweza kukiandika, au tuseme kwamba amezingua, haikuwa muda sahihi kwake yeye kuweza kuandika hiki ambacho ameweza kukiandika? Tuambie kwenye comment section, ila usisahau kusubscribe kwa ajili ya updates mbalimbali.